Lote Afrika ya Mashariki imetimia saa 12 kamili asubuhi, ni sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, leo ni Jumatatu ya tarehe 4 Mei mwaka 2026. Mimi ni Skola Kisanga na karibu katika Amka na BBC. Katika matangazo ya Amka na BBC asubuhi hii, Iran inasema imepokea jibu la Marekani kwa pendekezo lake la hivi punde la amani, huku jeshi la Marekani linasema kuwa litaunga mkono meli za kibiashara kuvuka mlango bahari wa Hormuz leo Jumatatu. Utasikia kuhusu juhudi za mwalimu mmoja nchini Tanzania ambaye amejipatia umaarufu mtandaoni na namna ambavyo anavyohusianisha fani hiyo na utandawazi na teknolojia.
Watoto wetu wengi wa kiume zama hizi hatuzungumzi nao, hatuwaambii ukweli. Kwa hiyo kitu ambacho kinakosekana ni watu kuwapa taarifa na maarifa sahihi.
Na tunaangazia tishio la rais wa Marekani Donald Trump kujiondoa katika jumuiya ya kujihamia nchi za magharibi NATO na athari kwenye muungano huo.
NATO sasa hivi waanze kuangalia sio tu katika suala la ulinzi, lakini wanaweza kuangalia ni vitu gani ambavyo Trump anatamani awe sehemu ya legacy yake ama sehemu ya historia yake ambavyo wanaweza kavifanya na vikaathiri NATO.
Nam, awali ya yote ni muktasari wa habari za ulimwengu na utasomwa kwako na mwenzangu Nasteha Muhamed. Nasteha, karibu.
Shukran Skola. Jeshi la Marekani limesema litasaidia meli za mizigo na mafuta kupita salama katika mlango wa Hormuz kuanzia Jumatatu baada ya Rais Donald Trump kutangaza operesheni ya kuzisaidia meli ambazo zimeshindwa kuondoka kutokana na uzuio la Iran katika eneo hilo. Wakati huo huo, kiongozi mmoja wa Iran amesema kuwa jaribio lolote la Marekani kuingilia kati katika mlango huo litachukuliwa kama uvunjaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya pande hizo. Meli nyingi pamoja na wafanyikazi wake wamekwama na kushindwa kuvuka mlango wa Hormuz tangu Israel na Marekani zilipoanzisha mashambulizi dhidi ya Iran mwishoni mwa mwezi Februari. Takriban watu watatu wameripotiwa kufariki dunia huku mwingine mmoja akilazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kufuatia mlipuko wa ugonjwa mkali wa mfumo wa upumuaji ndani ya meli ya kitalii katika bahari ya Atlantic. Esther Luambano anaeleza zaidi.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema vipimo vimethibitisha mtu mmoja kuambukizwa hantavirus huku watu wengine watano wakishukiwa kuambukizwa. Maambukizi ya hantavirus ambayo kwa kawaida huenezwa na panya yanaweza kusababisha homa ya kuvuja damu mwilini pamoja na maradhi makali ya mfumo wa upumuaji. Meli hiyo ambayo inaaminika kuwa na uwezo wa kubeba takriban abiria 170 iliripotiwa kuwa ikisafiri kutoka Argentina kuelekea Cape Verde. Wakati meli hiyo ikiwa jirani na pwani ya Afrika ya Kusini, abiria waliougua walipelekwa Johannesburg kwa matibabu. WHO imesema juhudi za kimataifa za kukabiliana na tatizo hilo zinaendelea na kwamba inafanya kazi kwa karibu na waendeshaji wa meli hiyo pamoja na mamlaka husika za eneo hilo.
Chansela wa Ujerumani Friedrich Merz amejaribu kupunguza mvutano kati yake na Rais Donald Trump kuhusu vita vya Iran, akisema hajaacha kushirikiana na rais huyo wa Marekani. Katika mahojiano na televisheni ya Ujerumani, Merz alisema bado anaamini kuwa Marekani ni mshirika muhimu zaidi wa Ujerumani ndani ya muungano wa jumuiya ya kujihami ya NATO.
Ich muss akzeptieren, dass der amerikanische Präsident.
Lazima nikubali kwamba rais wa Marekani ana mtazamo tofauti na wetu kuhusu masuala haya, lakini hilo halibadili ukweli kwamba bado ninaamini Wamarekani ni washirika muhimu kwetu, tena muhimu zaidi ndani ya muungano wa NATO, na kwamba tuna maslahi ya pamoja kwa Ulaya na Marekani kufanya kazi pamoja kumaliza mzozo huu na pia kwa mfano kumaliza mzozo na vita nchini Ukraine.
I have to accept that the American president holds a different view on these issues than we do. But that doesn't alter the fact that I remain convinced that the Americans are important partners for us, the most important ones in the North Atlantic Alliance, and that we have a shared interest in Europe and America working together to end this conflict, and then, for example, to end the conflict, the war in Ukraine.
Wakili mashuhuri na mkosoaji mkubwa wa serikali ya kijeshi ya Mali ametekwa nyara katika mji mkuu Bamako. Jamaa wa familia ya wakili huyo ambaye alishuhudia tukio hilo amesema kuwa Mountaga Tall alichukuliwa na wanaume waliokuwa wamevalia barakoa, huku malalamiko rasmi yakiwasilishwa kwa mamlaka. Hii ni BBC.
Nam, muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa kwako na mwenzangu Nasteha Muhamed akiwa studio zetu za Nairobi. Msikilizaji, hii ni Amka na BBC na hapa ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya unaweza ukayasikiliza pia kupitia redio ya shirika nchini Kenya, Nyota FM, Mos FM, kule DRC Lizadeel Radio na Redio Muungano Beni. Tanzania ni Redio Kwizera kule Ngara, Zenji FM visiwani Zanzibar na Redio One ya Dar es Salaam pamoja na Loliondo FM.
Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, unarambaza tuandika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Vyombo vya habari vinavyohusiana na serikali ya Iran vinasema kwamba Iran imepokea jibu la Marekani kwa pendekezo lake la hivi punde la amani. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran anasema jibu hilo limetolewa kupitia Pakistan na sasa linapitiwa upya. Marekani hata hivyo bado haijathibitisha rasmi kwamba imeijibu Tehran. Hata hivyo, Rais Donald Trump aliripotiwa kuliambia gazeti la Kan News la Israel jana Jumapili kwamba pendekezo hilo halikubaliki. Zaidi na Nasteha Mohamed.
Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vimeripoti kuwa katika vipengele au mpango 14 wa mapendekezo ya amani kati ya Marekani na Iran, Tehran inaiomba Washington kuondoa majeshi yake kutoka maeneo yaliyo jirani na mipaka ya Iran, kuondoa zuio la baharini dhidi ya bandari za Iran na kwamba mapigano yote yakome, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya Israel nchini Lebanon. Mpango huo pia ulitaka makubaliano kati ya nchi hizo mbili yafikiwe ndani ya siku 30. Vyombo hivyo vya habari viliongeza kuwa pendekezo hilo linahimiza nchi hizo kumaliza vita badala ya kurefusha usitishaji mapigano uliopo sasa. Akizungumzia pendekezo hilo la Iran, rais wa Marekani Donald Trump aliandika kwenye mtandao wake wa Truth Social mwishoni mwa juma kwamba Iran bado hawajalipia gharama ya kutosha kwa yale waliyofanya kwa ubinadamu na dunia katika kipindi cha miaka 47 iliyopita, akiongeza kwamba alipewa habari kuhusu pendekezo la Iran na kwamba anasubiria kupewa maelezo kamili kuhusu mpango huo uliowasilishwa na Iran. Alipoulizwa na BBC kuhusu uwezekano wa mashambulizi ya kijeshi dhidi ya maeneo muhimu ya Iran kuanza tena, Trump alijibu kwa kusema linawezekana iwapo watafanya jambo baya, lakini kwa sasa Marekani inatazama Iran kwa makini. Rais huyo wa Marekani alionekana kutokuwa tayari kujitoa kabisa katika mzozo huo, akisema Marekani haitajiondoa.
Ni taarifa yake Nasteha Mohamed. Wanajeshi wawili wa jeshi la Marekani wametoweka wakati wa mazoezi ya kijeshi nchini Moroko. Hii ni kwa mujibu wa kamandi ya Marekani Afrika, yani AFRICOM. Maafisa wanasema walionekana mara ya mwisho siku ya Jumamosi karibu na miamba ya bahari kwenye eneo la mafunzo la Cap Draa ambalo lipo karibu na jiji la Tantan nchini Moroko. Ripoti za awali zinaonyesha kwamba wanajeshi waliotoweka walikuwa wakishiriki katika mazoezi ya pamoja ya AFRICOM Lion mwaka 2026 huku kukiwa na wasiwasi huenda walianguka baharini. Zaidi na Phyllis Mwatee.
AFRICOM imesema kwamba waliripotiwa kupotea siku ya Jumamosi karibu na eneo la mazoezi la Cap Draa ambalo liko karibu na mji wa Tantan nchini Moroko. Maafisa vilevile wamesema kwamba operesheni ya kuwatafuta na ya uokoaji inayohusisha vikosi vya ardhini, angani na majini kutoka Marekani, Moroko na nchi nyingine inaendelea kuwasaka wanajeshi hao. Mamlaka zinaamini kwamba tukio hilo lilikuwa ajali na kwamba halikuwa kitendo cha ugaidi au utekaji nyara. African Lion ni zoezi kubwa zaidi la kijeshi la pamoja barani Afrika linalofanyika kila mwaka na huandaliwa katika nchi za Moroko, Ghana, Senegal na Tunisia. Zoezi hilo hulenga operesheni za pande zote, kukabiliana na majanga na uratibu wa kimataifa ili kuimarisha usalama wa kikanda na kujiandaa kwa matukio ya dharura. Zoezi hilo ambalo linahusisha wanajeshi 5,000 kutoka zaidi ya nchi 40 pamoja na zaidi ya washirika 30 wa sekta ya kijeshi kutoka Marekani limepangiwa kufanyika kuanzia tarehe 27 Aprili hadi tarehe 8 mwezi huu wa Mei.
Nam ni taarifa yake Phyllis Mwatee. Na mashindano makubwa ya riadha duniani World Athletics Relays mwaka 2026 yamefanyika mjini Gaborone, Botswana, yakileta pamoja zaidi ya wanariadha 700 kutoka mataifa 40 kushindania ubingwa na nafasi za kushiriki mashindano ya dunia yajayo. Hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa mashindano hayo yanafanyika barani Afrika. Tukio hilo limeweka historia kubwa kwa Botswana na Afrika nzima. Mwanariadha wa mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala amezungumza na mwandishi wa BBC Celestine Karoney na anaanza kwa kujadili umuhimu wa mashindano haya makubwa ya kwanza ya riadha kwa wanariadha wakubwa kufanyika barani Afrika.
Imekuwa poa cause hatujaipata such competitions in Africa, na unaweza ona tu vile mafans wako excited because imewaletwa kwa doorstep yao, so nimelike sana hii competition and I hope that wataendelea kutuletea more competitions in Africa because this what inspires the next generation.
Na hapo kwenu Kenya imebaki kidogo tu mufuzu kwa mashindano ya dunia, lakini labda unaweza sema vipi kwa jinsi ambavyo timu ya taifa ya 4x1 imeshiriki mashindano haya?
Tumekimbia poa, tumekimbia poa sana na najua tutakuwa Beijing. Hiyo I'm very sure because wanachukua 24 teams, of which as of now tuko number 11, so najua inaenda kuwa fiti cause sioni kama kuna any other challenge yenye inaenda kutupata in the next 1.5 years. Yeah.
Labda ni wapi unaona Kenya inabidi itilie maanani katika mbio hizi za 4x100 meters relay ili muweze kuweza kuwa tunasema competitive kwa mashindano haya?
Tunahitaji two more competitions. Kila time wakipata chance wa compete and compete and compete, na najua itakuwa sawa cause nacheki jana tulikuwa a bit sluggish, lakini leo tume come up, tume show up, tumeperform poa, national record, which at least tumetoka na kitu. So but niko happy that in wiki moja tutakuwa na African Championships and then there are more competitions plus Commonwealth Games. Sana najua hizo tutatumia kusharpen.
Kwako wewe binafsi kama Ferdinand Omanyala, umekuwa na tayari msimu huu umekimbia mbio ya mita 100 kwa muda wa chini ya sekunde 10, na unajua kila mtu anasema Ferdinand Omanyala amerudi baada ya labda 2025 ambayo ilikuwa na matatizo kidogo kwako. Sijui unajihisi vipi kwa sasa na matumaini ya mwaka huu, ya msimu huu ni nini?
Imekuwa season poa, siwezi sema ati nimerudi, niko tu better. Niko better than nilikuwa last year cause last year bado nilikuwa nakimbia 10 zeros, which ilikuwa fast. Nilikuwa bado napata medali kwa Diamond Leagues and all that. But hii mwaka nimekuja better. My second race already nilikuwa naenda under 10 seconds. So ni kitu motivational for me this season kwa sababu based on last year injuries, sijakimbia under 10 and then in 8 days nakuja nakimbia under 10 seconds. Ni motivation. So now tunarudi tu back to the drawing board for the next month or 3 weeks and then tuone kama tunaweza improve tena hizo times tuingie 9:08 hivyo.
Ni Ferdinand Omanyala, mwanariadha huyo wa Kenya, kama alivyozungumza hapo na mwandishi wa BBC Celestine Karoney. Na bado tunasalia katika maswala haya haya ya michezo, twenzetu tunaye Florian Kaijage hapa.
Asante sana Skola Kisanga. Tuanzie nchini Italia ambako klabu ya Inter Milan wametoa rasmi ubingwa wa ligi kuu ya nchi hiyo maarufu Serie A kwa mara ya 21 baada ya kuwachapa Parma 2-0, huku akihitaji alama moja tu kuchukua ubingwa huo almaarufu Scudetto, na ikibakia michezo mitatu kabla ya ligi hiyo kufikia tamati. Marcus Thuram na Henrikh Mkhitaryan walipachika magoli muhimu katika dimba la San Siro. Inter ambao mara ya mwisho walitoa ubingwa wa Serie A mwaka 2024 wamekusanya alama 12 zaidi dhidi ya mabingwa watetezi Napoli.
Naona nao umevaa tisheti ya mabingwa.
Pole pole kidogo. Huko England, Manchester United wamefanikiwa kurejea katika ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao baada ya kuwachapa Liverpool 3-2 katika pambano la kusisimua kwenye dimba la Old Trafford. Mashetani hao wekundu waliongoza magoli 2-0 ndani ya dakika 11 za kwanza kabla ya Liverpool kusawazisha magoli hayo, lakini goli la dakika za 77 la mshambuliaji Kobbie Mainoo mwenye umri wa miaka 21 lilihakikishia Manchester United ushindi. Huko huko England, wakati mapambano ya kuwania ubingwa yakiendelea kati ya Arsenal na Manchester City, vita vya kuepuka kushuka daraja navyo havijapoa. Tottenham Hotspur ilijipatia ushindi muhimu 2-1 dhidi ya Aston Villa na kujiweka alama moja juu ya mstari wa kushuka daraja ikibakia michezo mitatu kabla ligi kumalizika. Wolves na Burnley tayari zimeshuka daraja na imebakia nafasi moja kucheza Championship msimu ujao. Vita kati ya Nottingham Forest, Spurs na West Ham ndio hivyo vya kuepuka kushuka daraja. Leo
Nilikuwa sijui kama hii pia wana jezi nyeupe.
kuna michezo miwili. Saa 11 jioni Chelsea isiyo na kocha mkuu inaikaribisha Nottingham Forest, huku Everton wakiwa wenyeji wa Manchester City.
Twende Tanzania.
Polepole kidogo kwanza.
Haya.
Katika mashindano ya magari yaendayo kasi, dereva kijana Kimi Antonelli ameibuka kinara wa Miami Grand Prix kwa mara ya tatu mfululizo, ambapo jambo ambalo bingwa wa dunia wa mwaka 96 Damon Hill ameeleza kuwa ni jambo maalum au la kipekee.
Naam.
Na katika tenis, Jannik Sinner amekuwa mchezaji wa kwanza kutoa ubingwa wa mashindano makubwa matano mfululizo baada ya kumbwaga Alexander Zverev katika fainali ya Madrid Open hapo jana. Sinner, raia wa Italia mwenye umri wa miaka 24, tayari msimu huu ametoa ubingwa wa Indian Wells, Miami, Monte Carlo na pia alitoa Paris Open miezi 5 iliyopita. Sasa huko unakokutaka kwa Tanzania sasa.
Yaani leo kila mtu mabega yako chini.
Kwamba katika soka la Afrika Mashariki Simba na Yanga zimetoshana nguvu kwa kufungana 2-2 katika ligi kuu ya Tanzania bara, Yanga wakisawazisha magoli mawili huku goli la pili la Clatous Chama likiwa maridadi mno.
Naam.
Kwa wapenzi wa historia na rekodi ni kwamba goli la kwanza la Simba dakika ya 3 sasa linashika nafasi ya 3 kwa magoli ya mapema zaidi kwenye michezo ya watani, likitanguliwa na goli la Abdalla Msamba wa Simba sekunde 56 huko Mwanza mwaka 97 na Rashid Anzuruni wa Yanga dakika ya pili mwaka 1982.
Naam. Naam. Simba na Yanga oye. Asante Florian Kaijage.
Hakika.
Matangazo haya msikilizaji ni asubuhi ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na Irani imesema imepokea jibu la Marekani kwa pendekezo lake la hivi punde la amani. Utasikia kuhusu juhudi za mwalimu mmoja nchini Tanzania anayejipatia umaarufu mtandaoni na namna anavyohusisha fani hiyo na utandawazi pamoja na teknolojia. Na tunaangazia tishio la rais wa Marekani Donald Trump kujiondoa katika jumuiya ya kujihami ya nchi za Magharibi, yani NATO. Hii ni BBC. Unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tayari imetimia saa 12 na dakika 16 asubuhi kote Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu ni saa 11 na dakika 16 asubuhi. Mimi ni Scholar Kisanga. Tumwangazie Mwalimu Magoda JR. Yeye ni mtaalamu wa elimu maalum kutoka Arusha, Tanzania, anayejulikana kwa juhudi zake katika kutetea elimu jumuishi na maendeleo ya watoto. Kupitia majukwaa yake ya mtandaoni, amehamasisha wazazi, hasa kina mama, kuwekeza kwa makusudi katika elimu ya watoto wao, huku akisisitiza umuhimu wa kuwalea wavulana katika maadili, ukuaji na uwajibikaji. Kazi yake inaangazia umuhimu wa malezi yenye uwiano na upatikanaji wa fursa sawa za kielimu kwa watoto wote, yaani wa kike na wa kiume. Mwandishi wa BBC Martha Saranga amefanya mahojiano naye ambapo ameanza kwa kuelezea moja ya makosa wanayofanya wanawake katika malezi ya mtoto wa kiume.
Kilichonisukuma sana kuelimisha jamii kuhusiana na wakina mama especially katika eneo la watoto wa kiume, ukitizama katika uhalisia throughout the history, sawa, wanawake ndio msingi wa kulinyanyua taifa, na watu wanasema ukimjenga mwanamke umelijenga taifa, lakini pia ukimharibu mwanamke umeliharibu taifa, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanapitia kwenye mikono ya mwanamke. Utapita kama mtoto kwa mama, utapita kama mdogo au kaka kwa dada, utapita kwenye mapenzi kama mchumba kwa mwanamke, utapita kwenye ndoa kama mume kwa mke. Kwa hiyo maisha yetu sisi wanadamu yanapitia kwenye mikono ya mwanamke. Kwa hiyo kilichonisukuma mimi ni baada ya kuona kwamba kuna gepu kubwa kwenye jamii yetu la masuala ya kielimu ambayo walenga wakubwa ni wanawake, kwa sababu ukiangalia wakina mama kwenye mambo ya dini mpo, kwenye urembo mpo, kwenye uganga mpo, yani maeneo mengi ukienda unawakuta wanawake wako wengi. Sasa nikajiuliza kama hawa watu wanaweza kwenda kwenye hayo maeneo, kwa nini tusiwapeleke kwenye elimu?
Unatumia utani kwenye mitandao ya kijamii, wakati mwingine lugha ya ukali, wakati mwingine lugha ya kufurahisha. Nilikuona unasema kwamba punguza sunscreen, ongeza vitabu kwa mtoto. Mama boys, lakini hata baba zao wanakupokeaje kwa elimu hii unaotoa?
Mapokeo ni makubwa sana. Mimi nina shuhuda ambazo kuna mtu ananiambia, mwalimu, bajeti yangu kwa mwaka kwa skin care ilikuwa ni 1,200,000, 1,300,000, lakini nilikuwa sijawahi kumnunulia mtoto kitabu cha ziada. Unajua kuna vitabu vya ziada na vitabu vya kiada. Vitabu vya kiada ni vitabu ambavyo vinatumika ndani ya darasa. Vitabu vya ziada ni vitabu ambavyo vinatumika nje ya darasa, lakini vinaongezea maarifa ya ndani ya darasa. Kwa nakwambia kwa mara ya kwanza wewe ndio umenifanya mimi ninunue nini kitabu, nichongeshe shubaka la nini la vitabu. Kwa hiyo hizo ushahidi uko mwingi sana kwenye ujumbe. Kwa hiyo mapokeo kwa kina mama ni mazuri mazuri sana.
Ni maadili gani ya msingi ambayo unaamini kwamba yanafaa kwa mtoto wa kiume katika kizazi hiki cha sasa cha utandawazi?
Watoto wetu wengi wa kiume zama hizi hatuzungumzi nao, hatuongei nao, hatuwaambii ukweli. Kwa hiyo kitu ambacho kinakosekana ni watu kuwapa taarifa na maarifa sahihi.
Ni makosa gani ambayo unayaona mara kwa mara yanafanywa na mama boys ama wakina mama ama wanawake katika jamii katika mchakato wa kumlea mtoto wa kiume? Basi
Wanatumia akili za kike kumlea mtoto wa kiume.
Sasa mimi ni mama.
Lile tunalotumia kupanga vitabu. Kwingineko ni kwamba kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesisitiza umuhimu wa Marekani katika jumuiya ya nchi za kujihami NATO, huku akitaka kutuliza mzozo unaozidi kuongezeka na Donald Trump kuhusu vita vya Iran. Merz anakiri rais wa Marekani alikuwa na maoni tofauti kwake, lakini muungano wa NATO na Washington bado ni thamani. Na Mubelwa Bandio, mchambuzi wa siasa za Marekani.
Kuna wakati ambao unashangaa kwa sababu baadhi ya vitu hata huwa naambia watu huwa hatutabiri sasa hivi kuhusu Trump, bali tunaambia ambacho kinaweza ikatokeza. Kwa vitu vingi vilishajitokeza, na NATO wanatakiwa kutambua sasa kwamba wana tatizo kubwa zaidi ya Trump. Wana tatizo ambalo linaonyesha ustahimilivu, lakini pia mianya ambayo sasa inaanza kudhihirisha, lakini pia suala zima la namna ambavyo wanaweza wakakua, kwa sababu Trump alikuwa wazi kuhusiana na kile ambacho anakitaka, na Trump katika muda wote sasa hivi amedhihirisha jambo moja analolifanya sasa hivi, si siasa za kidunia, si siasa za hapa nchini Marekani. Trump anazungumzia namna ambavyo anaweza akaacha legacy katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo si swala la America First, si swala la nini anachofanya. Maslahi yaliyoko hapa ni kwamba Trump alifanya hiki na hiki na hiki, maamuzi magumu aliyoyafanya, na ndio maana naona vitu vingi ambavyo anavifanya hivi sasa sana sana ni kujaribu kuhakikisha tu kwamba anabaki katika historia kama mtu aliyefanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo NATO sasa hivi waanze kuangalia sio tu katika swala la ulinzi, lakini unaweza kuangalia ni vitu gani ambavyo Trump anatamani awe sehemu ya legacy yake ama sehemu ya historia yake ambavyo wanaweza kavifanya na vikaathiri NATO.
Mubelwa, tunaona hatua hii inakuja baada ya Trump kumkosoa kansela wa Ujerumani Friedrich Merz kwa kauli yake kwamba Marekani imedhalilishwa na wajumbe wa Iran katika vita vinavyoendelea. Maamuzi ya Trump yanapoonekana wazi kabisa kutofautiana kisera na viongozi wengine, yanaashiria nini hasa katika masuala mazima hasa ya diplomasia, ama ndo hajali?
Hajali kwa sababu ni muhula wake wa pili. Hajali kwa sababu hataingia tena katika kura za maoni. Sasa hivi unaanza kuona hata Republican wameanza kutambua kwamba si mtu wa kumtegemea, kwamba sera zake hawategemei kwamba anaweza akabadilisha kwa ajili ya uchaguzi wa katikati ya muhula. Anachokijali Trump sasa hivi ni kwamba atabaki na nini. Anataka kuonyesha, angalia ambavyo amekuwa tangu ameingia. Anataka achukue Greenland iwe awe rais pekee ambaye ameingia katika Amerika, jimbo la 51 nchini. Trump huyo huyo ameanza kuzungumzia kuhusu Iran, aache legacy kwamba alibadilisha uongozi Iran na mambo kama hayo. Trump huyo sasa hivi anataka kuhakikisha kwamba pesa, sahi yake inaingia katika pesa, lakini pia anaingia katika pasipoti na vitu kama hivyo. Sasa hivi Trump kitu kikubwa anachokifikiria ni swala zima la legacy, aache kitu cha namna gani ambacho atakumbukwa nacho, lakini si tena kuangalia dunia inahitaji nini, si tena kuangalia Marekani inahitaji nini hivi sasa. Kwa hiyo kama mpaka sasa bado mataifa ya Ulaya na NATO yanaendelea kuangalia Trump kwa namna hii, itakuwa ni shida.
Eliud Kibii, ikiwa Marekani itaacha kutoa msaada wake ambao unatoa kwa NATO, nchi za Ulaya unaona zikiwa na uwezo huo?
Nikiangalia kwa wazi naona kwamba hizi nchi zitaendelea na vile ambavyo Trump amechukua hiyo mwenendo, itabaki kuwa ile pesa ambayo Amerika imekuwa ikiweka hapa kwa hii vita, basi itabaki kufanya hiyo kazi. Kusema ukweli, kwa sasa kwa nchi kadhaa imeweza kuleta utatanishi kulingana na the domestic affairs, ile ambavyo nasema, vile ambavyo wananchi wanasema ala, tunatozwa ushuru zaidi kulingana na vile tulikuwa tunatozwa kabla ya hii vita. Kwa hivyo naona sidhani itaweza.
Mubelwa Bandio, uligusia hapo mwanzo kwamba mara zote mengi ambayo anayafanya Donald Trump ni matakwa yake na mapendekezo yake binafsi, akitamani kuacha alama fulani. Lakini nitakuuliza, mgawanyiko wa kisiasa ndani ya Marekani unachangia kwa kiasi gani maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya Donald Trump?
Tangu alipoingia, tangu anashuka kwa mara ya kwanza 2015 kwenye ile escalator yake maarufu pale kusema kwamba atagombea, alikuja akitambua kwamba upo mwanya wa wale ambao wamekuwa wakichukizwa na namna ambavyo serikali inaenda, na ndio maana alipofika akasema kwamba sijali kuhusu siasa za sasa, najua kuliko watu wote, hawa watu ndio wametufikisha hapa, mimi nitakuja. Akaingia na msemo wake wa not only make America great again, lakini akasema drain the swamp. Kwa hiyo tunachokiona hivi sasa ni kwamba kutokana na Siasa zake na mtazamo wake na kauli zake ndio mgawanyiko ambao umetokea hivi sasa, na ndio mgawanyiko ambao umemwezesha yeye kurudi tena madarakani. Kwa alitambua kuna kundi ambalo analihitaji na ndilo kundi ambalo analihudumia, na ni lile kundi ambalo halielewi zaidi kuhusiana na suala zima la ni umuhimu wa kuwa kama na ushirikiano wa kimataifa katika dunia, na ndio maana unaona amekuwa akihimiza kwamba hayo tunayofanya ni kwa ajili ya Marekani, vumilieni, mambo yatakuwa sawa. Lakini hali ni mbaya nchini Marekani, licha ya kwamba alisema kwamba hayo yote yatasaidia mambo kuwa sawa na inaendeleza kwa muda mrefu. Kwa hiyo sera zake, maoni yake, kauli zake haziathiriwi na mgawanyiko wa kisiasa nchini Marekani, bali mgawanyiko wa kisiasa nchini Marekani umetokana na sera, kauli na mitazamo yake.
Eliud Kibii, nadhani pengine hatua hii ambayo imesema itachukuliwa na nchi za jumuiya ya nchi za kujihami NATO inaweza kuathiri kwa kiasi gani pengine maamuzi mbalimbali ama na namna ambavyo Rais Donald Trump amekuwa akichukulia baadhi ya mambo?
Tunaweza angalia kwa nchi tofauti tofauti. Kwa kwanza, Ufaransa iko na silaha ya nyuklia na jeshi lenye uwezo mkubwa. Uingereza pia, Uingereza ambayo ilitoka kwa umoja wa EU, pia iko na nguvu kubwa kwa kijeshi, na tumeona kwa hii vita ya Iran na hii kitu ikitokea sana kwa hizo vita. Ujerumani nayo iko na uchumi mkubwa. Unaweza kufadhili ulinzi na kiwango kwa kiwango kikubwa. Ulaya pia inategemea Marekani kwa intelijensia ya hali ya juu sana. Vile navyoangalia ni Amerika bado iko na nguvu zaidi kwa muungano wa NATO.
Naam, asante sana Eliud Kibii. Nimalize nawe Mubelwa. Weledi wa mambo wanasema kwamba mvutano huu unaipa Urusi nguvu zaidi dhidi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya EU. Utalizungumziaje hili tukimaliza?
Kwa namna moja wanaanza kuona jinsi ambavyo imekuwa ikidhoofika kwa sababu NATO na Umoja wa Ulaya zilikuwa ni washirika ambao walikuwa wanampa kila mtu anatambua. Kwa mfano sasa Ukraine isingeweza kusimama na kufika katika vita hii kwa urefu kama isingekuwa ushirikiano na msaada ambao walikuwa wanapata katika nchi za Ulaya. Huu mfarakano wa namna yoyote ile na chochote ambacho kitasababisha sasa Ulaya kuanza kutumia pesa zao kuhusu ulinzi wa ndani kwa sababu ya lile pengo ambalo linasababishwa na Marekani kuondoka, ina maana itapunguza pesa katika misaada ya nje, inaweza kupunguza pesa kwa Ukraine. Kwa maana hiyo ni kwamba uwezekano wa Russia kupata upinzani kama ilikuwa inaipata kutokana na pesa ambazo zilikuwa zinakwenda Ukraine unazidi kupungua. Kwa hiyo kuna hilo swala, lakini swala kwamba kwa sababu kulikuwa kuna mambo ambayo ama kulikuwa kuna sehemu ambazo Russia ni kama haitaka azichukue, alishambulie, alizitishia, lakini wasiwasi mkubwa ulikuwa ni muungano wa Ulaya pamoja na nchi za NATO. Mfarakano wote ndani ya hivi unampa mwanya wa yeye kupata ahueni na pengine kufikiria kwamba anaweza kufanya anachokifanya.
Mchambuzi wa siasa za Marekani huyo Mubelwa Bandio alikuwa na Eliud Kibii, kwa pamoja tukiangazia tishio la Rais Donald Trump kujiondosha katika jumuiya ya nchi za kujihami NATO. Na hapo ndipo ambapo msikilizaji natamatisha matangazo haya, yamesimamiwa na Nasteha Mohamed, mhariri ni Florian Kaijage. Saa 12:30 jioni usiache kusikiliza matangazo ya jioni ya Dira ya Dunia kutoka hapa hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Fundi mitambo ni Esther Luambano, mimi ni Skola Kisanga na kutakia mwanzo mwema wa juma. Kwa heri.